Naitwa ROGASIAN KAIJAGE. Kwa kifupi ni mkufunzi wa makocha au kocha mstaafu wa siku nyingi.
Mwalimu, wewe kama ulivyosema ni kocha mstaafu na bila shaka una madini mengi sana, na hongera kwa sababu moja ya sifa nzuri ni kwamba ukiona vitu vingine vizuri basi uweze kushare na wengine. Hili jambo ni la kushukuru sana mwalimu.
Nashukuru sana na mimi nafikiri kwa sababu bado ndio maana nasema kwamba niko tayari kuweza kufanya kwa sababu hivi vitu nilivyo navyo ni vizuri ukaacha umeshare na wenzako na wengine na wenyewe, hata ukiwa unaondoka unakuta kwamba kumbe kuna vitu ambavyo niliviacha, msingi nimeuacha. Kwa hiyo mimi napenda sana.
Mwalimu, leo umeendesha semina ya makocha hapa uwanja wa CCM Kirumba, makocha ambao walikuwa wanajumuisha wilaya ya Ilemela. Semina, kwa nini mlianzisha semina hii kwa siku ya leo?
Mimi nafikiri niwapongeze chama cha mpira wa Ilemela kwa sababu mimi siku zote toka nimerudi Mwanza mwaka 2016 ndio nimerudi kuacha timu ya taifa kuja hapa. Nimewaambia nataka kusaidia eneo lolote la Mwanza, hasa kuwasaidia makocha waweze kujenga mpira wa Mwanza. Lakini ni bahati mbaya watu kidogo huwa wajiandae. Sasa nasema niwapongeze kwa sababu viongozi walioweza kuamua kufanya hiki kitu ni kwamba wanaelekea kwenye mwelekeo ambao nimeulilia siku nyingi sana. Mwanza inapata shida, lakini mimi ni mtaalamu, sipati nafasi hata ya kukaa na makocha kufanya nini. Kwa hiyo kama hili mimi nimewapongeza sana, ni moja wapo ya kitu ambacho kama wataendelea hivi basi naamini kwamba kutakuwa na matokeo mazuri ya mpira wa Mwanza.
Uwanja wa CCM Kirumba ambao ni uwanja mkongwe zaidi kwa hapa jijini Mwanza, uko katika wilaya ya Ilemela ambapo ndipo semina hii ya leo imeweza kufanyika. Na jiji la Mwanza tumekuwa tukishuhudia mechi nyingi sana hapo zamani, lakini kwa sasa hivi tulikuwa hatuna mechi za ligi kuu. Unavyoona hii semina inaweza ikarudisha ile Mwanza na ule mpira wa Mwanza ukarudi, tukaanza kushuhudia mechi za ligi kuu na mashindano makubwa.
Ya, na nilivyosema ni kwamba huu ni mwanzo. Yaani hivi vitu sio vya kusema kwa siku moja basi kila kitu kitakuja. Ila tu niliwashauri kwamba tuanze polepole. Sasa hivi hao tulikuwa nao ni makocha wa kuanzia chini, hata wale ambao wana mafunzo. Lazima msingi wa Tanzania, na tatizo kubwa la Tanzania ni kwamba hatuna wachezaji walioanzisha kwa misingi sahihi. Ndio tatizo. Sasa misingi sahihi hawezi kuipata kama hatupati makocha kuwafundisha namna ya kuanzisha misingi hiyo. Kwa mimi nasema hili likiendelea, matokeo yake yatakuja kuonekana mazuri, kwa sababu kila likiendelea tutahakikisha makocha wanapatikana ambao wanajua nini cha kufanya kujenga misingi, na matokeo yake baada ya muda fulani nani, sio kitu cha mwezi mmoja au mwaka mmoja, lakini hiki kikiendelea polepole katika miaka minne mitano utakuja kuona matokeo, utaanza kuona matokeo ya kitu kama hicho.
Mwalimu, sasa hivi tuna kampeni ya kuendeleza soka la wanawake Tanzania nzima na tunaweza kusema ulimwenguni kote. Lakini tumeshuhudia kwenye semina ya leo hatujaona kocha yeyote kutoka jinsia ya kike. Unaweza ukaona ni changamoto moja, changamoto kwenye soka la Tanzania, lakini pia hapa jijini Mwanza.
Ya, mimi bahati nzuri nazungumza simu ya wanawake. Mimi nimekuwa kocha wa timu ya wanawake, na mojawapo ya kitu nilichokifanya wakati naanza kuingia kwenye timu ya wanawake ni kutaka kujenga mpira wa wanawake, kwa sababu wakati ule kulikuwa hakuna ligi, hakuna kitu chochote. Na vile vile kuna kitu hamasa ya wanawake kuona kwamba mpira ni haki yao kucheza na wanaweza kucheza. Na unaposema kucheza ilikuwa ni tabu. Sasa hivi wameanza kuingia. Sasa hivi shida bado iko kwenye nani wafundishaji. Wako wachache ambao bado unaiona hiyo. Lakini tukiendelea kuhamasisha, nafikiri tuna hakika tunaweza kupata watu wengine. Mimi nilipokuwa kwenye timu ya taifa nilianzisha kusudi nitake hamasa, ndio maana nikaanzisha akina Edna Lema kuwaleta kusudi tuwafundishe ukocha. Nilikuwa natafuta hata wengine ili mwisho wake tuone kupata makocha wazuri. Tunaona akina Edna Lema ni makocha wazuri tu. Kwa hiyo hata sasa hivi wanahitaji bado wanawake hamasa kuingia kwenye ukocha.
Mwalimu, tuendelee kujikita kwenye semina ya leo. Umefundisha mbinu za namna gani ya kuvunja offside, lakini pia jinsi ya kutengeneza nafasi pia. Kwa nini umezingatia kwenye eneo hili?
Yaani sasa hivi hapa ilikuwa ni kama ni mwanzo. Tulikuwa tunawafundisha kocha anapaswa afanyaje kazi. Ndio maana utakuta darasani tulikuwa tunaongelea ajitambue mambo gani anayotakiwa kufanya na mambo gani anatakiwa kujua. Kwa hiyo hata uwanjani tumeongelea kwanza kitu sheria pamoja na mpira na coaching. Ni vitu vyote vya msingi ambavyo kocha hawezi coach bila kujua sheria. Kwa hiyo ndio maana tumeunganisha sheria na utendaji.
Sasa baadaye tutakapokuwa tunaendelea, tunapata muda, tunaanza kumboresha mtu, unawezaje kutenda kwa usahihi? Maanake namna gani unavyofundisha wachezaji kwa njia sahihi wakaweza kuelewa na kuboreka. Sasa hivyo vitu ninasema sio vya muda mfupi, ni vitu ambavyo vinahitaji kiwepo, kiendelee kila siku, na mimi naamini kadri kitakavyoendelea tutakuja kupata matokeo mazuri sana.
Mwalimu, hii semina inaendelea sasa hivi, mwisho wake ni leo au itaendelea?
Nafikiri umechukua, nimewahamasisha wale walioandaa maana chama cha mpira kwamba msisimame. Sasa usisimame. Mimi mwenyewe niliporudi nishatoa uhuru, nilikuwa naendesha mafunzo kama haya kila Jumamosi bure, lakini makocha wakawa wanashindwa kufika. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi kupitia chama wakianza kuhamasisha, basi na maana wakiendelea kufika, mimi nafikiri itaendelea mpaka pale ambapo kuona kwamba matokeo yamekuwa mazuri.
Mwalimu, wewe ni kocha na timu ya taifa kesho inaenda kucheza mechi yake dhidi ya Niger. Unavyoona Tanzania hii ya sasa hivi na ile ya zamani, tofauti yake ni nini?
Well, mimi naweza kusema katika hilo kwa sababu ni timu ya taifa. Ingekuwa Simba na Yanga wasiongee. Lakini kwa sababu ni timu ya taifa lazima tuzungumze ukweli kwamba mpaka sasa hivi, na ndio maana nilikuwa nawaambia hata makocha leo kwamba tatizo letu ni kujenga wachezaji wenye msingi sahihi. Kwa hiyo tunao wachezaji, lakini ni wachezaji wa kujituma ambao hawakuandaliwa kwa misingi iliyo sahihi. Ndio maana sasa hivi mimi kama mtaalamu siwezi nikakwambia kesho kitatokea hicho, kwa sababu wale wasio na msingi iliyoandaliwa sahihi, mantiki yao ni kwamba wanacheza kwa leo, wanaweza kucheza vizuri, kesho akacheza vingine tofauti. Kwa hiyo kwa maana hiyo ni kwamba matumaini ya kusema hao watafanya vizuri au watafanya vibaya siwezi nikayasema sasa hivi, kwa sababu msingi wa wachezaji waliopo ni watu ambao ni kutegemea ameamkaje.
Sawa sawa. Lakini kwa soka la Tanzania kwa sasa na zamani, kipindi hicho nyewe mkiwa mnafundisha mpira kwa ujana wenu, unaona tofauti gani sasa hivi kwenye swala zima la uwekezaji, lakini pia uendeshaji wa ligi na mambo mengine kama hayo?
Wewe sasa hivi kuna uwekezaji mkubwa. Mimi nikianzia wakati tunacheza sisi kulikuwa hamna hata senti moja. Kila mtu alikuwa anachezea kwa furaha tu. Unaosikia kina Sande Computer wakina nani walikuwa wanacheza kwa ajili ya sifa tu na furaha. Kulikuwa hakuna hata hela, si ndio? Sasa hivi mpira ni ajira, imekuwa na uwekezaji, watu wameinvest hela. Timu ya taifa haikuwa na mdhamini, sasa hivi unakuta ina mdhamini. Watu kule kwenye timu ya taifa walikuwa wanacheza tu, hawana posho, hawana nini. Kwa hiyo utakuta hayo tofauti ni kubwa sana, ila tatizo ni moja. Vijana wetu wa sasa hivi sio kama tulivyokuwa, wangekuwa wanakuwa kama sisi tulivyokuwa tunacheza ingekuwa vizuri, kwa sababu sisi tulikuwa tunachezea moyo. Vijana wetu wa sasa hivi hawana moyo, wanaangalia pesa, ambapo wengine wanauza mbuzi kwenye gunia, kwa sababu ukiona pesa naidai na kile anacho deliver uwanjani ni vitu vili tofauti.
Pesa. Tofauti.
Sasa hii haikuleta na wao, imeletwa na wasimamizi wa mpira. Mimi ni huwa nawaambia watu hapa, nimwambiaga viongozi hapa kwamba hivi wewe klabu daraja la nini unanunua mchezaji anakuuzia nini? Mfano nakuambia hivi, daraja hili la ngazi ya wilaya, eti kiongozi anakwenda kununua mchezaji anakuuzia nini, wakati wewe ngazi ya wilaya wewe ndio anapaswa akununue, kwa sababu ndio unampa nafasi ya kujengeka. Kwa hiyo ngazi ya kumjenga, badala yeye ndiye agharimike, basi sisi tunakimbilia kufanya nini? Sasa haya ni mazoea tumazoesha kwamba mpaka ndondo na usikia mtu anampa hela. Sasa vitu kama hivyo ndio tofauti. Sasa hivi ni tofauti, mpira wa hela, wapo watu wengi wenye hela wanazipoteza, lakini bahati mbaya wachezaji si wachezaji ambao wanajituma kulingana na hicho kilichopo.
Na swala la kukuza na kuendeleza vipaji, kwanza kuviibua, yani kuweza kujua kwamba hiki ni kipaji na kukiendeleza, lakini pia kukitunza. Ni changamoto ambayo tuko nayo nchini Tanzania. Wewe ni moja kati ya mtu ambaye pia ni mkongwe kwenye soka la Tanzania. Unaweza ukafikiri shida kubwa ni nini ambayo inasababisha?
Nataka kukuambia kwa mtizamo tofauti, hakuna kuibua vipaji na hakuna kuendeleza vipaji. Yaani nasema kwa uhakika, hata tukikaa kwamba hakuna programu yoyote ya kuibua na kuendeleza.
Kwa uwazi.
Sawa, kipaji ni kama mbegu. Tukisema kwa wakulima, mbegu bora.
Ndio.
Wataalamu siku hizi wanatengeneza mbegu hii, mbegu bora sana, inakupa mazao, inafanya nini, inavumilia magonjwa, sio? Lakini kaiweke hapo uwanjani hapo kama itakupa magonjwa nani mazao bora. Mbegu bora manake ni maandalizi ya namna kabla kuingiza ndani ya ardhi, mpaka ikaendea kwenye ardhi, mpaka ukaiembeleza, mpaka kuja kufikia kuja kupa mazao. Kuna mlolongo mkubwa sana wa kuiandaa hiyo mbegu. Usipoiandaa ndio sasa sisi hatuna programu ya kuibua vipaji. Vipaji vipo. Hatuna programu ya maendeleo kwa sababu kuanzia mpira wenyewe na utawala wa mpira programu hazipo. Na kwa sababu gani tunashinda kukaa kuangalia ni namna gani njia sahihi ya kuweza kuibua na kuendeleza. Imebakia sasa hivi wanasiasa wanatumia mashindano eti ya kuibua vipaji. Mashindano yanaibua vipaji wanacheza watu wa miaka 25, miaka 30. Hicho kipaji cha wapi? Kipaji kinaibuliwa miaka 8, 9, 10, 11, kinaendelezwa 12, 14, 15 kimesha tayari jengwa, si ndio? Sasa sisi tunayo hiyo?
Hapana.
Hatuna. Kwa hiyo nakwambia hakuna kuibua vipaji wala hakuna kuendeleza vipaji.
Kuendeleza.
Na kama hatukubali kujua kurudi kule kutafuta njia ya kuweza kuviendeleza na kuiibua na kuviendeleza kwa umri na nyakati sahihi, bado tutaendelea kuimba mpaka Yesu atakaporudi, hakuna kitakuwa mabadiliko.
Kwa maana hiyo tuzo zitaendelea kuchukuliwa na watu kutoka nje na ndio wataendelea kutawala kwenye tuzo za ligi.
Of course mimi ninachosema katika wachezaji wanaotoka nje, 80% si wachezaji wanaostahili kuja. Tunao wa kwetu ambao ni wazuri kuliko hata hao, lakini wa kwetu wamekosa nini? Misingi sahihi, si ndio? Kwa hiyo wakati mwingine hata ukitaka kumwendeleza huwezi kumwendeleza kwa sababu umri umeshampita kuweza kumtoa kumuingiza kwenye msingi sahihi, si ndio? Na hawa wachezaji wa kigeni kwa nini wanachukua tuzo? Si kwa sababu wana uwezo zaidi kuliko sana. Wapo mmoja wawili ambao unaona wana kitu special, si ndio? Lakini nikitaka kukuambia kwa wachezaji wa kigeni, Tanzania sisi ndio tunawapromote. Nataka kukuambia uanzie kwa Okwi. Okwi alikuja hapa Tanzania akiwa mtu wa kawaida, lakini anapotoka kwa kupitia hapa Tanzania ndio anatoka ameshapanda, si ndio?
Ndio.
Alikuwepo mtu kama Niyonzima alipokuja hapa alikuwa, lakini anatoka sasa hivi Mayele alipokuja sivyo atakapotoka. Chama alipokuja sivyo anapotoka, si ndio?
Sawa sawa.
Kwa hiyo ina maana kwamba msingi wa mchezaji, kupromote mchezaji, ndio maana nakwambia mchezaji lazima apate nafasi ya kucheza. Sasa hao wachezaji wa kigeni wanaokuja tunawaabudu kwa sababu wao ndio tunawapa nafasi ya kucheza. Na ndio maana nasema hivi, tulisema watu wakakataa. Sisi wenyewe kwa kuruhusu wachezaji wengi wa kigeni tumeua timu ya taifa. Kwa sababu timu ya taifa, mchezaji wa timu ya taifa anatakiwa apate international experience kupitia vilabu. Sasa vilabu vyetu vile vinavyocheza mashindano ya kimataifa vyote vina wachezaji 10 wa kigeni. Unaweza kukuta siku wao wanacheza mechi wote 8 au 9 ni wa kigeni, si ndio? Sasa wetu wa kwetu ni nini napata? Mchezaji na kwetu, kwa mfano kulikuwa na mchezaji mmoja kama Saidi Ndemla.
Ndio.
Ameuawa kwa sababu watu walikuwa na imani na watu wanaoleta, kumbe ni wazuri, yeye ni mzuri kuliko hao. Sasa kitu kama hicho yeye alikuwa apati, akaingia kwenye timu ya taifa mpaka akatoka kwa sababu acheze. Sasa hii inayosema sisi tunawapromoti wa nje kwa sababu wakija hapa tunawapa maslahi makubwa, tunawasapoti kila kitu, tunawapa nafasi ya kucheza, matokeo yake wanakwenda na wanajengeka. Sisi wa kwetu wafanya nini?
Wanaendelea kukaa pale pale.
Anaenda kukaa pale. Kwa hiyo lazima tuzo. Sasa Mayele anacheza kila mechi, atashindaje kupata nani? Naona Chama anacheza kila mechi, atashindaje? Kwa hiyo ukimchukua Mayele, kuna mchezaji kama Dickson.
Dickson Job.
Dickson nani? Ambundo.
AMBUNDO eh.
AMBUNDO mimi namjua toka akiwa mdogo huyo. Ni mchezaji alikuwa hatari sana. Lakini kwa mazingira kila akikaa kwenye klabu hapati nafasi ya kucheza. Sawa? Na ukichukua mchezaji mwenyewe akosa labda psychology ya kujua kwamba sasa nifanye nini pamoja kama sipati, lakini nifanyeje? Nichukue nafasi, fursa, hawezi. Sasa vitu kama hivyo ndio wanataka kuambia. Usiamini kwamba wachezaji wote wanaoletwa kigeni wote ni wazuri. Wako mmoja wawili wana vitu tofauti. Sawa? Lakini wanakuja kuborekea hapa kwa sababu wanapata nafasi na support ya kutosha. Leo hii nilikwambia mfano hapa. Huyo AZIZ KI kutoka Yanga, sio?
Ndio.
Analipwa shilingi ngapi? Ya milioni 17 na kitu na kuendelea.
Zaidi ndio, ndio, ndio.
Alikuwa anacheza na Faisal Salum milioni 4.
Sana.
Sasa ametamka mwenyewe.
Ndio.
Sasa hebu niangalie tofauti ya mshahara. Nani atakuwa na juhudi kubwa ya kufanya, kwa sababu huyu anapata maslahi makubwa mazuri wakati huyu hawezi kuingia. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunawaua wachezaji wetu kwa kuwakatisha tamaa. Ukiangalia wachezaji wetu hata mishahara kwenye vilabu, mishahara yao ni ya chini. Leo hii Boko alipokuwa anapata nafasi ya kucheza ndiye alinyoka. Sasa hivi kwa sababu ameshakuja Boko achezi, sasa hivi mmemwona maisha.
Ndio.
Unaona, ni kwa sababu hapati nafasi. Lakini wakati ule alikuwa anapata nafasi, ulikuwa unamuona anapochemka. Na alikuwa anaanza kuchemka mpaka kimataifa. Kwa hiyo hivyo vitu vyote lazima tuangalie. Sikatai kwamba kuna wachezaji wazuri wanakuja, lakini si wote ni wazuri na wataendelea kupata tatizo kwa sababu tunawaabudu mno na tunawapa nafasi nyingi za kutosha.
Mwalimu, tumepiga stori ndefu nyingi sana kwa siku ya leo. Nafikiri tutapata muda mwingine tena kuenda kuzungumza mambo mengi. Kwa leo unawaacha na neno gani washabiki wa mpira wa miguu Tanzania, lakini pia unarusha neno gani kwa timu ya taifa Tanzania ambayo inaenda kucheza hapo kesho dhidi ya Niger?
Mimi ninachosema ni kwamba kama nimesema, wachezaji wa kwetu wapo sasa hivi tunao wanaocheza kina Samatta wakina nani, wameshajua professionalism ni nini. Kwa hiyo wao ni watu wa kuwaongoza hawa au wengine kusudi kuona juhudi. Maana hapa sasa hivi ni bidii na juhudi. Kwa hao wenzao ambao wanajua, wao wameshajua tofauti na tatizo lao, basi wao wawe ni chachu ya kuweza kuwaongoza kwa matatizo yale wakafanya vizuri. Ndio kitu ambacho naweza kusema, si ndio? Kwa hiyo hao mashabiki tuendelee tu kuwaunga mkono tu, tuendelee kuwa support, tuendelee kuwapa nguvu, tuendelee kufanya nini. Hii mambo ya kutukanana mara ya Samatta achezi vizuri, achezi vizuri kwa sababu sisi hatuoni. Sio achezi vizuri, ni kwamba leo hata ukimleta Messi hawezi kucheza humu, kwa sababu uono wake wa mpira na kile anachojua ndio kinachotakiwa, au wenzake wakioni. Kwa hiyo Samatta anapocheza kule Genk anachezeshwa. Kwa hiyo na kazi yake ni kufunga na kutafuta nafasi ya kufunga. Lakini akija Samatta timu ya taifa anatakiwa acheze, akatafute, akalete, alafu akafunga. Haiwezekani.
Kwamba Watanzania tunataka Samatta awe golikipa, awe beki, awe kiungo na yeye mwenyewe huyo afunge ili timu iweze kupata matokeo.
Awecheze, awecheze. Sasa mimi nikitolea mfano wa misingi nayosema ni kitu rahisi tu, kwamba huyu Samatta anajua mpira ina njia zake, kwamba nikiwa na mpira hapa, huyu anayekwenda kulingana na adui kwa wapi, mpira unatakiwa uende kwenye nafasi ile, sawa. Lakini mchezaji Tanzania kwa sababu hana msingi huo,
Na muda mwingine anacheza na wachezaji ambao
akiweka kwenye nafasi
hawajacheza mechi takriban 10 za vilabu, wamekuja tu kwenye timu ya taifa.
sawa. Sasa akishaweka kwenye nafasi ambayo ni stahili, yule anamkuta yule kasimama. Kwa hiyo mpira utaonekana Samatta kaupoteza, au Samatta anaomba kwenye nafasi akijua kwamba nikisimama hapa na adui, yule ataona nafasi, mpira uende pale kwenye nafasi. Anaondoka yeye anaweka mpira pale kwa simama. Kwa hiyo ndio nayokuambia misingi ambayo inawafanya wasielewane. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivi sasa hivi tuwape hamasa wachezaji wetu, tunahitaji hamasa, wacheze kwa jihadi, wanaweza kufanikiwa. Lakini bado rai inasema lazima tuanze chini kuandaa wachezaji walio sahihi. Unaona?
Basi mwalimu, sisi tunakushukuru na tunakukaribisha tena Lima TV. Tunaona madini mengi sana na ambayo utaweza kutusaidia sisi Lima TV kusonga mbele.